Nitafanya nini sasa jamani? Watatu. Sasa zitakuwa zimeenda wapi? Zimeenda wapi jamani? Mimi nitafanya nini sasa? Nitafanya nini? Nitafanya nini sasa mimi jamani? Hela za watu nimechukua jana tu jamani.
Mama nini?
Nimechukua tu tatu.
Mama.
Sasa zitakuwa zimeenda wapi jamani?
Mama vipi tena kuna msiba ama? Eh? Mama, kuna nini?
Ni mtu mzima analia, jua kuna jambo.
Ndio, kuna jambo.
Zile pesa nilizochukua jana tu zimeibiwa zote. Jamani, mimi nitafanya nini?
Mama kuchukua pesa na mwanao mimi inanihusu nini? Wewe ngoja kama umechukua pesa ya watu, eh? Umekopa, inabidi urudishe. Haya baada kachukua mwanao, si kachukua nani sisi hayatuhusu. Mimi ninachojali mimi kwamba ile pesa imerudishiwa. Upo. Kesho mwenzio inabidi atoke, Shamsia kesho anatakiwa atoke. Haya mimi nampa nini? Na wakati mpaka dakika hii hapa hujaniletea, mimi nitampa nini mtoto wa watu akija?
Ni kweli mwanangu, lakini nahangaika ili nipate hela wenyewe nilipe, ila pesa zote amechukua Baraka.
Mnajua nyinyi watu kama nyinyi ndio maana tutakaje kuwekeka kwenye mchezo sababu mnasumbua sana. Hebu fikiria mwenyewe, laiti kama ungekuwa ndo kijumbe ingekuwaje?
Basi taratibu, mimi ni mama yako eh?
Mama unayataka wewe mwenyewe, haya unayataka wewe mwenyewe.
Nitakutafutia hela yako.
Jamani mnapenda nyinyi tusumbuane, tusumbuane.
Unilinde basi mwanangu eh?
Asa mimi kule nitakulinda mara ngapi? Nikulinde mara ngapi? Kila siku umekuwa mtu wa kulindwa, kila siku umekuwa mtu wa kulindwa. Ina mimi sasa nimechoka. Nimechoka. Wewe ninachotakiwa sasa hivi utoe hela, mimi kesho nitatoa mtu kumtoa. Upo?
Sawa, sio kwamba nakataa, lakini ndio nahangaika niipate hiyo hela nikuletee mwanangu eh?
Unajua nyinyi mnaona hii kazi ya kunani ya kushika pesa, hii kazi ya ukijumbe mnaona kazi nyepesi sana. Kumbukeni ni dhamana. Zile pesa zikipotea mimi ndo ninaidaiwa, mshaelewa? Alafu nikija kuambieni mnanizungusha. Jamani, mimi mwenyewe sipendi matatizo. Napenda mchezo tucheze kwa heri na tumalize kwa heri, lakini sio baada ya kuzungushana. Mambo gani haya?
Basi taratibu, mimi mwenyewe naelewa eh? Naelewa, nivumilie basi, nitafute siku mbili hizi nikuletee hiyo hela.
Mimi nahisi wewe uelewi. Na laiti kama ungekuwa unaelewa basi ile hela ungeirejesha. Wewe toka umechukua, leo imeshapita, leo siku ya 4 mtu anatoka pesa hujaleta. Mtu yule kule wangapi alotoka hukuleta hela nikakuwekea mimi. Leo hii hapa anatoka mtu mwingine hujaleta. Sasa mimi nifanyaje kweli? Hebu nifikirie mwenyewe.
Yote hiyo kwa sababu ya mwanangu, nimekwambia hela yote kachukua.
Ah.
Ndio nahangaika, nikipata nakuletea mwanangu eh?
Wasumbufu bwana. Yaani mnapenda sana kunisumbua, mnapenda kunisumbua vibaya. Mambo gani haya lakini jamani? Basi mchezo unakuja mkae nyinyi muwe vijumbe ili muone hii shida ninayoipata mimi.
Sio hivyo, sio hivyo,
Maana nyie nahisi mnaona mimi napata raha hapa. Ah. Asa nisikilize, mimi naondoka. Na kama naondoka, kesho nahitaji pesa nyumbani. Nahitaji hela ile dawa watu apate kutoka. Kesho Shamsia anatoka, sitaki kuzungushwa. Maana nimeshachoka, yaani nimechoka na mchezo unaokuja sasa kama utacheza hivi. Kwa staili hii tunaenda nayo, haki ya Mungu ucheze, mimi ndo nakwambia.
sio hivyo mwanangu. Haya basi, nitahangaika hiyo, kesho mimi nitakuletea.
Haya. Kwa mtu mnacheza michezo afu mnachukua hela kulipa mnakuwa shida bwana, mambo gani haya?
Baby, nilikumisi wewe.
Mhm. Yeah?
Nilikumisi?
Ah, wewe ulinimisi wapi mpaka mimi nikupigie simu? Sasa umenimisi gani?
Sasa baby, nilikumisi, simu yangu mimi haikuwa na vocha.
Sasa hata kutuma tafadhali nipigie umeshindwa?
Mimi hata kwa nimeshasahau kuandika. Sio mwenyewe ulinizesha kunitumia vocha afu sasa hivi.
Ulizoea mteremko, shauri yako.
Ah, sio mteremko.
Sasa hivi haina mteremko.
Baby, sio mteremko. Sasa tatizo lako liko hivi.
Kumbe nini? Mhm.
Nikitumiwa vocha au nikikupigia wewe utaanza kuniuliza, "Baby, sasa wewe unanipigia hizo vocha kakutumia nani na umepata wapi hela?"
Mhm. Mm.
Nikikwambia bali nimetumia na rafiki yangu, ah, baby wewe unanisaliti na mabwana wengine. Sasa basi na mimi nikaamua kunyamaza kimya.
Ah, inauma jamani. Mimi kwa sababu nakupenda, ningekuwa sikupendi, nakupenda kinafiki. Poa, mimi nakausha tu. Kwani nini? Lakini mimi nakupenda kweli.
Kwa hiyo unaona raha ninapokumaliza hata siku mbili sijakutext wala nini.
Oyo DJ Manuel.
Oi, oi, oi.
Niambie mzazi, niambie mzazi.
Eh bwana, kwaje mnyama?
Huru. Shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Pango?
Niambie.
Poa mwanangu.
Ah, naona uko na shemeji hapa.
Eh bwana, huu ukisikia usingizi wa DJ Manywele ndo huu sasa.
Ah, shem. Mambo.
Poa shemu wangu mimi.
Shwari.
Karibu.
Ah, nimefurahi kukuona sana. Niambie Manuel.
Swali mwanangu.
Mbona bia moja masaa matatu?
Eh bwana mwanangu, si unajua nimechoka na unga unga.
Ah, na kuona mimi mwenyewe.
Mm.
Ila sema nini?
Eh.
Leo na maburungutu. Yaani nina hela.
Oi, oi, oi.
Yaani nimeshiba vibaya.
PDG Baraka keshi mane.
Umeona?
PDG Baraka, PDG Baraka. Bana PDG Baraka anasema ana maburungutu, ana mafuta, ana mbongo, ana mbumba, yuko na pesa mingi.
Yaani wewe umeona? Sasa cha kufanya cha msingi. Naingia zangu kuchukua mabumba. Nitakukuteni hapa.
Ah, sasa wewe na sisi wenyewe tutaondoka.
Ondoka.
Ina maana tuende turudi tupigiane simu.
Basi hamna noma.
Mshaka.
Mimi nikiwa natoka hivi natoka nakuja na mtoto wangu mkali tukibishana huyu. Bie. Au sio?
Eh bwana, fanya hivyo bwana. Fanya hivyo, mimi nimekaa kinyonge bwana.
Poa, haina noma. Shem. Tufanye kweli.
Haya shemu wangu.
Eh bwana, umesikia hii?
Poa poa.
Sasa baby unajisifia kabisa kwenda kutumia hela za mtu mwingine jamani.
Kumbe
Sasa baby siuone vibaya.
ukisikia PDG Baraka, mtu ya mbongo, mtu ya mbumba, mtu ya madolale, mtu ya pakei, mtu ya pesa mingi ndo huyo. Kwa leo tutakula bata mpaka kuku wenyewe wataona wivu.
Sasa baby, hasa unafurahi kula hela mwenzako, mbona unafurahia za kwako yeye atakula lini?
Aha. Sasa mimi si mshikaji wangu, rafiki yangu. Wewe vipi? Hapa issue ni ushikaji, yaani kwamba mshikaji wangu. Umeelewa? Kwa ndo maana yeye mwenyewe si umemsikia anasema alikuwa ananitafuta au hujamsikia?
Basi tutakuwa raha.
Yaani leo maajabu shoga, leo hujatoka, maana wewe kwa kuzurura unaongoza.
Mwenzangu, ukiona hivi unajua nimechoka. Toki kuona njia mia. Mtatisha kwa barabarani.
Naona sijui udaiwe hela mchezo, maana ukidaiwa hela mchezo unavohaha na njia.
Aka, mimi sidai senti tano ndugu yangu. Mimi najiamini kwenye mchezo. Wewe ushaenda siku moja kudaiwa.
Sasa hizi jamani.
Safi. Niambie.
Safi tu sana.
Mrs. Majanga. Maana na leo tena umenitia t-shirt la mzee.
Umeona?
Siwezi mwenzangu.
Kubadilishana ndugu yangu.
Haja kuona mwenzio nyingi.
Aje angeniona tungetoa mbio. Sema dada nataka.
Maana angekutoa nduki baba. Tupo hapa tunapiga piga story, unajua tena.
Vipi za hapa?
Safi tu mambo.
Mimi wanapita pita zangu huko. Nikawaona basi wangu nikawasalimie ndugu zangu. Maana sije nikawakuta hivi hivi.
Na tungekuona tungekurushia mawe.
Ah,
Tungekuona una maana wala nini?
umeona eh? Unajua nini? Mchezo si unajua tena kukaribia kuisha. Na jana kachukua na yeye. Kwa mimi nilikuwa nakuja nilikuwa na kama nawakumbusha hivi. Tunaanza tena.
Ndugu zangu, afadhali. Ila safari niweke wa kwanza. Hey.
Kwa kupenda mtu wa kwanza wewe bibi, tusije tukakutoa babu.
Yaani huyu unapenda kukimbilia wa kwanza eh?
Shoga yangu.
Maana hata mchezo ule ulitaka uwe wa kwanza.
Bora ni ile hela mapema. Wewe une hela safari ile kulikomesha. Nimekuja kwa mtu sio ngapi kwa mwishoni mwishoni. Inahusu.
Lakini sikiliza, nataka kula chukuchuku wa kwanza.
Kubebe.
Unaona mtoto? Unajua?
Yeah.
Mbona sijaona? Si unajua mzigo nilionao. Hapa
Eh bana, hapa tu.
tunapiga maji mpaka asubuhi.
Sikiza. Eh bana, kuhusu swala la mzigo, naamini tuna uwezo wa kula bata mpaka kuku waone wivu, ni mpaka asubuhi. Ila shemeji, ambacho nimefurahia, yani uko na mtu mzito.
Umeona eh?
Unasikia? Uko na PDG Baraka, mtu ya mbumba, mtu ya pakei, mtu ya mbongo, mtu ya pesa mingi, mtu ya madorale, mtu ya makuta, ndio huyu.
Oyo!
Ukichezea hiyo nafasi utaijutia. Na hapa tunakula bata mpaka kuku waone wivu.
Mpaka asubuhi.
Ala, kula bia shemeji. Eh. Wewe naye nini kula bata basi. Tuko na PDG Baraka. Au unamchukulia poa?
Namkubali.
Ukisikia PDG Baraka, PDG Baraka ndio huyu.
Yaani hapa tunapiga maji mpaka asubuhi, mpaka asubuhi.
Hapa tunakula bata mpaka kuku waone wivu.
Ah. Oh. Angalia. Yaani tuliza. Eh?
Kula bata mpenzi wangu.
Umeona eh? Yaani hapa niko na mtoto wa Kinyakyusa. Ah.
Shemeji, katika sehemu ambayo hutakiwi kuichezea kama ni kipande umekipata, hapa zinalika bata.
Kula maji, kula maji.
Hapa tunakula bata mpaka kuku waone wivu.
Mpaka asubuhi, mpaka asubuhi. Mtoto, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Alafu wewe mbona kama unategea?
Inakuwaje? Brother vipi? Ngoja nitakupigia, ngoja kidogo.
Karim.
Niambie brother.
Vipi mdogo wangu?
Ah, shwari. Brother vipi?
Karim.
Shwari.
Vipi bwana?
Poa, niambie.
Mambo vipi?
Shwari kiongozi.
Habari za siku?
Sawa, mzima kabisa.
Upo?
Nipo bwana ndugu yangu.
Umekuwa adimu sana mdogo wangu.
Bwana wewe acha tu ndugu yangu.
Au ndo maisha?
Bwana wewe. Tupo pilika pilika.
Hata ofisini sikuoni.
Ndugu yangu inakalika ofisi. Madeni yamezidi baba.
Kidogo.
Ah, kimvulini eh. Brother nini? Kwamba kuna jambo moja unajua. Yaani bahati mbaya sina namba yako.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nataka wewe uje kuona tu ile issue yenyewe kwa macho yako mawili tu.
Kwa macho yangu vipi tena? Bwana nipishe.
Brother, hii dunia brother, kuna vitu vinaendelea katika dunia hapa kama yani unakuwa unaviona, yani utajikuta tu moyo wako unapasuka puvu.
Ndio.
Alafu unaona kwamba watu mpaka dondoka ghafla amelogwa huyu, kumbe vile ni pressure. Umeona?
Mbona penya penya hivi afu sikuelewi?
Wewe ni mwanaume mwenzangu, umeona bwana?
Ni kweli?
Mimi kama wewe nakufahamu, mimi roho yangu hainipi.
Ni kweli.
Inaniambia kabisa bwana Karimu, hiki ni dhambi kukufumbia macho.
Ni kweli.
Bora nikwambie dhambi iondoke au uitulize.
Ni kweli.
Umeona vizuri eh? Kwa sababu brother, hivi ule ukaenda kazini mkeo unamwacha wapi?
Mke wangu
Eh.
anabaki nyumbani. Sasa unajua mimi huwa ninakuaga naenda kazini, mke wangu namwacha nyumbani anahudumia watoto.
Ah. Brother, acha masiala bwana.
Sasa masiala gani tena?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana.
Masuala mke na masiala?
Yaani huu ni ukweli. Wewe mwanaume mwenzangu, umeelewa? Ndio. Ah, nimetoka mwenye pilika pika zangu. Kwada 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 mpaka bandi. Kufika baa napiga kijicho hivi. Namkuta shemeji mkeo.
Shemeji yako, mke wangu
Eh. Amekaa na mtu huyu nani huyu? Kipa Baraka. Ushanielewa?
Baraka.
Baraka amekaa na mkeo. Ushanielewa vizuri?
Baraka na mazoea na mke wangu mtoto wa Binyanzobe.
Brother, ndio mimi nakwambia sasa. Mimi ndio nikwambia hivyo. Baraka na mazoea na mkeo. Lakini mimi hatua za awali nikasema kwamba labda ni mazungumzo tu ya kawaida na hakuna shaka yoyote juu yake. Lakini baada ya kukaa kaa kidogo nikaona mara kapiga busura shavu mwa. Piga jicho, piga jicho, busura mdomo mwa.
Acha masiala bwana.
Eh, sasa brother, kichwani mwa mimi moyo mpaka nikajitokeza kabisa kaniona. Kashikaziwa mwa.
Karimu, acha masiala.
Brother,
Sitaki uniigizie mbele ya mke. Tafadhali.
haki ya Mungu nakwapia brother, Mungu mmoja nakwapia. Nisikize vizuri. Sasa kujitokeza anajichekesha. Shemeji, shemeji. Na mimi namkadolea mijicho tu tu.
Kama anodi vile. Nikasema na hili swali lazima nikufikishie wewe. Ushanielewa? Ndio maana nakutafuta mimi, lakini wewe bahati mbaya ulikuwa hatukutani na mimi naomba kusema nijikutafuta vipi humu ndugu yangu.
Mke wangu.
Brother, wanawake wabaya bwana.
Bwana mpatia kila kitu.
Ah,
Afu isitoshe tumetoka mbali.
brother ndivyo hivyo kwani wanawake
Kutoka kijijini kwetu huko Mbeya, Kyela.
hawari brother hawariziki, wanawake walimwao vipofu na siku hizi mwalimu mpya kaongezeka kiziwi kabisa, hawasikii wala hawaoni. Ila wanaongea hao. Sasa brother, mimi nakwambia kitu kimoja bwana. Mimi nilikuwa napita naenda hapa kati hapa kuna bwana mmoja nakumcheki hapa, nina issue naye. Sema mimi naomba nikutafute vizuri, tukae chini tuzungumze vizuri kwa kina. Mimi nakuahidi, mimi nitafuatilia jambo hili kwa uzuri. Mimi bwana, mimi sipendi ndugu zangu kupata matatizo kabisa.
Lifuatilie kiundani.
Yaani nikijua mimi nitakuleta wewe mpaka kabisa uone mchezo kwa macho yako mawili, ili kama kuna jambo litatokea sisi tunamaliza. Baraka atuambie chochote sisi.
Mtoto mdogo yeye inaniuma.
Umeelewa vizuri eh? Poa kiongozi bwana. Nashukuru.
Sawa mdogo wangu.
Haina noma.
Baadaye.
Poa.
Sawa.
Poa. Ila brother, samani brother bwana, samani. Una 5,000 hapo sijui unisaidie ndugu yangu.
Na 2000 watu gani?
Poa, da brother nitashukuru sana bwana. No, da. Brother bwana. Basi ndio hivyo bwana, brother wanawake wabaya sana.
Poa mdogo wangu baadaye.
Lakini tutashirikiana brother, usijali, mimi nipo.
Poa. Poa baadaye.
Mimi ndo mtaa wote mimi nipo.
Poa.
Poa. Umeelewa eh?
Ah, karibu.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu. Shabas.
Mama.
Na Mkiuba. Karibuni.
Shemo.
Maraba.
Shikamoo baba.
Maraba za huko. Karibuni.
Asante.
Mama. Mkuta Baraka.
Baraka hayupo leo siku ya tatu.
Mama. Tena mwambie mwanao ameingia chuo cha kike. Anatangatanga, anaamua kunizumu hata mimi. Tena nasikia yuko baa anatumia vichangudoa.
Kakudhulumu nini tena?
Mama Baraka. Yaani tumekuja kwa upole huu ni kwa heshima yako wewe. Nafikiri unanielewa vizuri.
Ndiyo.
Naelewa eh? Sasa mwanao Baraka kitendo alichotufanyia hatujakipenda hata kidogo. Baraka amekuja kwa rafiki yangu huyu hapa Shabax. Ameazima nguo. Jana tunapata taarifa kwamba yuko baa na mademu huko anajirusha tu.
Jamani.
Sasa hiyo kitu hatujakipenda. Na yeye aliahidi anaporudisha zile nguo, analeta nguo na ganji.
Jamani.
Naelewa?
Ganji ndio nini tena?
Wewe unaifanya ujue hata ganji, ganji ni pesa bwana.
Watoto wenyewe jamani, sasa hivi mimi najua nini hiyo ganji?
Tena mwambie. Mwambie kokote tunapomkuta. Awe hata kama yuko ndani au ametoka yuko nje. Njiani tukimkuta hawa amevaa suruali, hawa na kitu chako, hawa na kitu cha mtu, tunamsambaratisha kitu chochote alichokuwa nacho mwilini mwake. Atakuja hapa kama alivyozaliwa. Tuondoke mwana.
Kwa hiyo mwanao mwizi.
Tuondoke mwanangu Cuba.
Sisi tunaenda. Taarifa ndio hii.
Mwambie si mguu tumekuja kwa ajili yake.
Jamani. Oh.
Odi hapa. Mama.
Karibu.
Baraka nimemkuta.
Baraka hayupo.
Mama, najua mwanao hujamfunza. Mwanao hujamfunza mama. Baraka.
Kwani nini tena?
Baraka anamlewesha mke wangu mimi Baraka.
Kumlewesha?
Anajua tabu nilizopata mimi na mke wangu Baraka. Nimetoka naye Mbeya vijijini huko mke wangu. Ananiuma. Baraka iko ngaizo mkazi wangu ni Baraka. Iko mbala. Ombole Baraka. Ombole, one kutoka ombole Baraka, umwambie mwanao mama. Ila amazaki amazangu. Amazaki amazangu mama.
Hey. Jamani Baraka mwanangu, kwa nini eh? Yaani balaa lote limpate yeye eh? Yaani nimezaa uchungu baada ya kufaidi mtoto. Nafaidi matatizo jamani. Jamani.
Haya baba, hujambo?
Mimi si jambo, sijui uko utokapo.
Ah, huko salama tu. Babangu, mimi bwana nimepata malalamiko. Maana nimesikia maneno watu wanasema, alafu hawasemi kwa vizuri. Na sikwambie mtu babangu. Wanasema lo san 40 zinavunja jiwe. Umenielewa baba? Ehe. Na ukiacha kusikia kwa watu, na mamako pia aliniita kanambia umekula pesa zake za upato. Kweli baba?
Ndio. Mimi sijachukua hela zake. Kabisa sijachukua.
Wanakusingizia? Si kweli. Mimi sitaki kuamini. Angekuwa maneno tu ya kusikia hivyo kwa watu tu, basi nisingeamini, lakini mama yako mwenyewe ulichofanya sio kitu kizuri katika maisha. Mtu wa kwanza unatakiwa kumjali, kumnyenyekea na kumheshimu ni mama, kwa sababu wao ndio miungu yetu ya dunia. Bila wao tusingekuwepo sisi. Mungu ni kitu kingine kabisa ambacho huwezi kufananisha na kitu chochote. Halafu duniani mama. Umenielewa baba? Sasa leo wewe unatakiwa ufanye kazi, ili ukampe mamako pesa ajikimu na maisha yake. Lakini leo wewe ndio umekuwa mamako anahangaika maskini, anacheza upatu ili apate riziki, apate kufanya maisha yake. Wewe leo baba ndio unakwenda kuchukua pesa zake unakula. Kweli vizuri? Ujana una mwanzo, ujana una mwisho. Ila baba, fanya yote, usimkadhibu mzazi. Usimkadhibu kabisa mzazi. Utakuja kusema umerogwa na utamaliza waganga. Kumbe mama yako ana kinyongo na wewe. Tena ndo ninakwambia, ufanye umtafutie, ubebe zege, sukuma mkokoteni, ubebe mizigo, ubebe madumu ya maji. Hala hala, utafute hizo pesa umpe mama yako. Umenielewa vizuri baba?
Sawa dada,
Ehe. Mimi nashukuru kama umetambua kosa lako na umekiri umekosa, basi ukamwombe mamako radhi, ukamwambie mama, mimi nahangaika na kutafutia pesa zako. Umenielewa baba?
Sawa dada, nimekuelewa. Mimi nitafanya hivyo.
Umenielewa? Mimi yangu ni hayo tu. Basi kama umenielewa, namshukuru Mungu. Haya. Haya baba, tumeonana eh?
Wasalimie.
Haya babangu.
Baraka. Baraka. We Baraka.
Eh?
Njoo hapa. Hebu kaa. Kweli mwanangu, mimi unanitakia mema kweli? Kwa nini kuja kuchukua zile pesa na wakati nimepokea mwenzio hela za watu? Mimi nitazilipa na nini? Eh?
Ila mke wangu anajua.
Kwa nini asijue?
Umemwambia?
Nimemwambia ndio. Wewe hilo jambo zuri eh?
Usingemwambia mama, usingemwambia mama, atanidharau.
Ah. Hivyo hilo jambo la kuchekelea hilo, nisimwambie asijue. Eh? Hivi mwanangu mimi nikufanyie nini? Eh? Nakulisha wewe na mkeo, lakini bado tu unanifanya mimi sijui nifanye nini mimi. Eh?
Mama, mama, mama. Wewe unalaumu. Daliama naye analaumu hivi hivi. Mimi nimeani kwa bahati mbaya tu.
Eti bahati mbaya. Eh? Yaani unachukua ili mradi sijui mamako unataka nifanye nini mimi?
Mama usilalamike sana.
Eh?
Hela zenyewe mbona zile ndogo?
Oh. Yaani unadharau ndogo, wewe unazo. Unazo? Mimi nahangaika na kuhangaikia wewe na mkeo, lakini utosheki. Unataka nifanye nini mimi? Eh? Ah.
Sasa mama, mimi nitakulipa basi taratibu kidogo kidogo nitakuwa nakulipa. Kwa sababu sina jinsi kusema.
Sasa utanilipa na kazi ipi kwanza? Kwa kazi ipi utakayoifanya mpaka uzilipe zile pesa? Eh? Yaani mwanangu wewe huna huruma na mimi hata kidogo. Ah.
Mimi nilishawishika tu nikaziona zile hela pale juu ya meza umeziweka, mimi ndio nikazichukua.
Ah.
Samahani, nitalipa kidogo kidogo, lakini
Hivi Kwa mfano umezichukua, hata mkeo hiyo doti ya kanga sijaiona umnunulie. Umezifanyia nini hizo hela? Eh? Ah. Yaani kwa kweli haya sasa uone mamako mimi nitakavyokuja kufungwa kwa ajili ya hizo hela. Eh? Ndio utafurahi.
Mama, hela ndogo mimi nitakutafutia kidogo kidogo.
Ah. Oh.
Kwaje bwana?
Niambie. Ishi ni aje?
Shwari.
Leta story.
Poa. Tupo ni mjini hapa.
Mbona umepotea sana rafiki yangu?
Hapa kipindi cha nyuma hapa nilipata matatizo kidogo. Basi sijui ni matatizo gani, nahisi ni maisha magumu ndugu yangu, maisha magumu. Unajua mtoto yule afundishi kula, utajifunza mwenyewe.
Hasa mimi nikiwa na mfano nikikukataza nikwambia usilete pale bango itakuwa haiwezekani. Wewe ni rafiki yangu bwana. Kifupi mimi siwezi nikakunyima wewe kuleta bango lako pale. Na nikiwa nakunyima basi nitakuwa nafanya kitu kibaya sana. Yaani mimi uko free na wakati wote saa yote unaweza ukaja na ukaweka hilo bango. Usijali wangu.
Ah?
Eh, ndio hivyo.
Da, bwana nashukuru sana mwana.
Poa poa.
Wapi unaenda hivi town?
Mimi mwanangu naingia hivi kwanza hapa. Si unajua naenda kuchukua kiwi nini nini mambo fulani.
Haina tatizo bwana.
Poa basi, hamna noma.
Mimi namcheki bi mkubwa pale kati.
Ah, poa, hamna noma.
Poa.
Fresh.
Unajua bwana, vijana siku hizi wanakosaga sana nyimbo za kuimba. Ushanielewa? Unajua mtu na akili zako huwezi kwenda kuimba nyimbo eti yo naipenda Simba mshabiki wa damu. Ushanielewa?
Sija
Mimi siipendi Simba.
kwa nini?
Mimi siipendi. Timu gani bwana Simba bwana? Sasa nyimbo gani?
Lakini ile si chama.
Chama la nani? Timu inayojulikana ni Yanga tu hapo.
Mpaka Brazil.
Ushanielewa? Eh. Sisi cha kushangaza eti wewe mimi naipenda Simba mshabiki wa damu. Kwe naipenda. Sasa
Mbona nyimbo inaeleweka ile?
Ile wapi baba?
inaeleweka wapi?
Kueleweka inaeleweka bwana.
Hata Pepe Kalle hajaimba mambo kama huo.
Kwenye YouTube haipo. Nyimbo kama ile kwenye YouTube haipo.
Mimi mniongee mambo mengine ya switi. Yaani ya kamati, lakini madamu unapenda.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Jamani, mimi uswe bangu sawa eh?
Nakusikia.
Mke wake mimi, mke wangu mimi. Ila mke wangu mimi yeye shemeji yake.
Hilo kosa hilo.
Mimi najua siri kubwa za huyu.
Hilo kosa hilo. Tunamwagikana hapa sasa hivi. Ongea mambo yote kwenye mambo ya mke, mambo mengine hayo. Lakini mambo haya achana nayo kabisa. Tuongee mambo mengine.
Tuongee mambo mengine. Sasa mimi kama mimi ni mshikaji wangu naelewa habari zake nyingi sana.
Ah.
Mke wake, wewe mke wako unajua kama ni benki.
Benki kivipi?
Wewe mke wako benki wewe.
CRDB. Benki hapo.
Yaani hela za kina mama zote hizi anazikusanya yeye hizi. Ndio nachokwambia.
Anakaa nazo.
Si kama tumeuliti mtaani.
Mimi unajua nilikuwa sijakuelewa, ndio maana nimenyamaza muda mrefu.
Si kweli.
Kumbe ulikuwa unazungumza hivyo kwamba huyu mkeo anachezesha upato. Sasa uliposema masuala ya benki mimi nilijua labda yeye CRDB yuko nyumbani kwake pale kajenga chumba kuna CRDB benki. Mimi ndio nilivyokuwa ninajua.
Hapo umeongea vizuri hapo.
Kumbe benki kwamba anachezesha upato au anachukua hela za kina mama wenzie kwa ajili ya upato. Sasa ungetuelewesha sasa mapema.
Ana hela ndani. Na habari hizi mimi nazipata mtaani kote huko ninapotembea. Mimi habari zote nazipata.
Haya, kama unazipata anaziweka wapi?
Si wewe ndo unafahamu, ndo nakupa siri hiyo ufahamu. Wewe hujamkuta mwanamke mke wako hii vipi?
Huyu vipi? Kavurugwa. Sasa ningefahamu ningeuliza.
Lakini huyu si rafiki yako?
Ujue. Hawezi kujua kila kitu.
Kwenda huyu yupo, lazima ajue.
Ah, swaiba kweli sikatai. Lakini huko alikozama huko si kwenyewe. Hiyo mimi napinga mpaka kiyama.
Mimi nakwambia mambo ya maana, unaniona mimi tena kama mimi najua.
Hapa mna amana wala Muhimbili.
Si muonekano?
Hilo swali zuri sana ulouliza. Hilo zuri sana.
Mimi niko naona nampelekea hela.
Wewe utajuaje wa masuala ya upato wa mke wake huyu? Wewe ulijuaje?
Hapo kuna kitu kimejificha.
Siku hizi hakuna siri bwana. Hata ukienda nguo za ndani sasa hivi unazikuta zimeanikwa namna ya dukani. Hata mwanafunzi akipita anajua kabisa zile nguo za ndani. Zamani nguo za ndani hazianikwi nje. Sasa ukiniuliza habari hizo, wakati habari hizo ziko nje, mimi nazisikia. Wewe vipi wewe?
Wewe unanisikia wewe? Mimi sisikie mwenye mke wangu.
Mimi nakwambia kitu cha maana kwanza.
Majanga, mbona unafuga samaki kwenye glasi yako hiyo eh?
Nimeona na mimaji yake juu.
Leo nikuchanganyie kidogo.
Mimaji kibao.
Hapa huyu kanikoroga. Atajua habari za mke wangu wakati mwenyewe mwenye mke sijui kama kijumbe kwa anatunza hela.
Usikie bwana.
Kwa hiyo inaonekana kama fala anakaa na beki ndani.
Huyo habari zake ndo ninazo mimi. Huyo hapa mkeo katoa mimba tatu. Je, yule mtoto kama angekuwa amezaliwa sasa hivi, mtoto siku zote akizaliwa anafanana na babake.
Brother, haya
Je, huyu angalia sura yake, kaa ufikirie sura yake, huyu angezaa mtoto sasa hivi.
maongezi mimi amenishinda binafsi.
Angeonekana na umri gani?
Sababu naweza nikafanya kitendo watu wakistaajabu.
Ila mimi nimeficha siri, ndio maana nikamwambia mkeo toa mimba. Sasa swala la upato mimi naelewa. Siri zako, siri zangu mimi siri zako nazijua.
Wewe kama nani?
Si swaiba yako.
Sasa sisi kama naibi yako.
Yaani umbishi kaa nundu.
Naposema kama ndugu yangu, lakini si ndugu yangu.
Saiba hapo lakini.
Kivipi?
Si rafiki yako.
Pamoja wewe rafiki yangu, aweza akajua mambo nyeti.
Sasa cha msingi kinachotakiwa
Hapa hamna cha msingi wala mfereji hapa. Hapo.
Huyo Majanga mkorofi.
Mimi naona ni mkorofi. Huyu mkorofi.
Wewe ndo mkorofi.
Mbona naona nakugongea simu yako tena kimea upatikani?
Nimepata majanga.
Eh?
Simu imedumbukia kwenye maji na haifanyi kazi kabisa.
Hi. Sasa utafanyaje mzee wa kazi? Afu kazi hizi hapa zinataka simu ujue hizi hapa hizi. Ujue umeingia kwenye kazi ambayo muda wote unagongewa simu na wapi yani.
Itabidi nikirudi sasa hivi nyumbani nikarekebishe ipone.
Ah, basi poa, haina noma, nimekutafuta kishenzi. Sema nini? Ile issue tumepiga fresh mwanangu, umeona? Alikipenda yule dada.
Alikipenda?
Ah!
Ah.
Alikuwa mna longolongo wala nini? Alikipenda fresh.
Naona kitu kimetuna.
Ah, tu ni watu mwanangu kausha bwana.
Ah?
Umeona bwana. Ile issue ilikuwa fresh. 10,000 yako hiyo.
Ah.
Unajua fedha shilingi 20,000 kalipa miezi 6, laki na 20. Akachukua 20 yako ndio 10 yako 10 yako. Unapata kidogo bia zako mbili tatu kama ni mlevi au kama mtu wa msosi msosi kuku unapata hapo fresh.
Ah, haina noma, tuna dogo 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 hivyo hivyo.
Au sio?
Mm.
Sema nini?
Eh.
Wewe una mwenyewe umenipa kazi ndogo tu hapa shilingi 20,000.
Faster hivi.
Lakini nimekuletea 10 yako. Utaenda kwa wengine wakina Maru wale wakina nani wale watakutapeli ujue.
Mama. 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 Njoo basi.
Mbona leo una furaha furaha vipi?
Ah. Wewe acha, leo nilikuwa katika mishemishe pale. Kuna mtu aliingia kingi hivi. Tukagawana hii hapa. Itakusaidia hiyo kupeleka kwenye michezo yenu.
Hii hela.
10,000.
Hii wiki ya tatu sijapeleka pesa za watu na mwenyewe amefuata hela yake.
Hii haikusaidii mama 10,000 nzima?
Leo unanipa 10,000. He? Ndogo.
Ah, wewe usijali, ishike basi. Kwa hiyo hapa bado ngapi?
Bado 20 ukichanganya hapa ziwe 30 ndio nadaiwa.
Bado ngapi hapa? Bado 20.
Kumbe
Basi haina noma. Subiri mimi niende nikafanye michakato mingine nakuletea ujazie. Sawa? Usikasirike mama, furahi kidogo basi tuone. Usikasirike. Nakuja sasa hivi.
Wewe mzee, safari ya wapi? Unaenda wapi?
Hapa kuna tasafari wala prisoner.
Naomba uniambie hela zangu zimeenda wapi?
Ni benki.
Hela zangu ndani umepeleka wapi? Nakuuliza wewe. Naomba hela zangu usinitanie kabisa, naomba hela zangu nazochukua.
Unajua una madharau, mimi ubaya mimi.
Nakwambia naomba hela zangu, umechukua hela zangu ndani naomba.
Wewe una hela?
Wewe mzee usinitafute ubaya. Ah, sasa jamani.
Mimi si matatizo.
Yaani nisabili nani uzi kama nini? Si mkoja huyu. Ah, taniua nini?
Utaniua.
Subiri hapa. Nini? Tulia hapa. Usinichanganye mimi.
Hamna hela humu.
Angalia yeye ngeti nimelikuta sijana leo sijui. Kwa nini mimi hata kukuelewa mambo yako? Ah, jamani. Ah. Sasa nini tutafanyiana? Hiki tunafanya kitu gani? Yaani nimeweka ndani huko kuja umezichukua umeenda kunywa mambo gani ya jamani lakini? Ah. Mimi najuta hata kwa nini nimeona mtu kama wewe.
Nauliza kitu sasa. Hiyo hela ulinikabidhi au hiyo hela mimi benki RBC sijui nyenyewe au benki kuu?
Humu ndani kama mimi na wewe. Na yaani mimi nashindwa hata kukuelewa wewe mwanaume yani. Ah.
Wewe panya umewasahau. Ndani mna panya.
Au pale atakabaki tena chote cha hela zile. Au pale atakabaki tena chote kinakujificha.
Basi wale wanatuaga hela wanaenda kuzalia watoto wao. Wanakaa kama godoro.
Yaani miaka ya Mungu najuta, najuta, najuta. Hata kwa nini uliona mtu kama wewe yani?
Lia upasuke mpaka utoe mchozi wa damu. Mimi hela sijachukua. Huyu kavurugwa. Yaani wewe hela utumie au unisingizie mie? Hivi unanionaje? Mimi ndo mmeo. Mimi ndo top. Sasa ole naenda hivi, nikirudi nisikukute.
Na ukirudi huko uje hela zangu nishakwambia. Yaani ukijua natoka hapo na kwenda huko ukirudi hapa na hela zangu. Kama hujali hela zangu utanijua mimi nani? Haijalishi mume wangu, haijalishi nini, lakini hela zangu nazitaka hapa.
Na kama ina chapa yako kweli nitakurudishia. Lakini nikikuta chapa ya mtu mwingine, asubutu. Hapa nitakunywa kwako tu. Na kama utakulikoroga utalikoroga kweli.
Mimi hata sijui nitanifanyaje, hata sasa sielewi hapa yani.
Ufanye nini bwana? Ufanye kitu gani? Nenda ndani huko. Niache mimi nikadevele huko. Hapa hakuna cha jua wala mbala mwezi wala nyota. Wewe hela kumeweka mwenyewe mahali pabovu, panya wamechukua. Umechukua hela yangu. Wewe una chapa ya hela wewe? Hela nitafute mimi kukupa ukae nayo basi imekuwa yako nongwa hiyo. Sitaki mimi hiyo. Hebu niache mimi nijiondokee. Sitaki mimi mambo ya kipumbavu pumbavu.
Unajua nataka.
Baraka.
Robi.
Wewe vipi rafiki yangu?
Yaani wewe acha tu mwanangu.
Eh? Baraka, mimi mbona sielewelewi?
Bwana, hawa ndugu zetu wakina Shabax na Mcuba hawa. Ah.
Eh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Shabax na Mcuba ndio wamefanya haya mambo?
Mimi nimekuambia wale bangi zao zile zinawapeleka puta, zinawapeleka puta.
Sasa mbona wamekudhalilisha rafiki yangu?
Unajua nini? Shabax na Mcuba waliniazimaga pamba zao.
Eh.
Sasa bahati mbaya mimi nilipokuwa niko club pale, nani pamba zao zile nikazichana. Sasa nikia nikawarudishia wataki, wanataka mpya.
I say. Sasa haya mambo mbona ni mambo ya kutiana aibu sana.
Sasa leo katika pita pita ndio nikakutana nao chochoro pale. Wamechukua jinsi, wamechukua sendo, wamechukua chain, wamechukua kila kitu.
Sasa mwanangu utaendaje nyumbani? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo lazima tuulizane, utaendaje nyumbani katika hali hiyo?
Nimeshindwa.
Wanakufanyia hivyo. Sasa nini mwanangu usikonde. Mimi hapa cha kukusaidia labda nikupe shati yangu kwanza uvae. Sababu mimi na single end up.
Mwanangu hapa itakuwa poa hapa.
Hebu jelivaa kwanza hiyo.
Maana
Ah, washikaji mambo wanayofanya mwanangu. Yaani sio mfano.
sijaelewa kabisa unajua.
Sasa hivi vitu si vitu vya kuongea mwanangu mpaka nafikia hatua hivyo. Sasa nini kama vipi twenzetu, au sio?
Hapa tutoka
Twenzetu hapa fresh.
na viatu wamechukua, jinsi zangu wamebeba.
Wewe twenzetu bwana, twende pale kama vipi pitie home nikupe nguo nyingine. Hapo yaani usije hapa wamesema. Ndio wenyewe hivi hapa hivi. Baba sasa unaanza unashika unaanza kuchanganyikiwa au vipi? Tatizo lako Baraka. Kuna hata mteja mmoja aloleta hata kiatu hiki kimoja. Yaani wateja hakuna kabisa.
Ah, naona kijio chenyewe kimenuna kweli.
Eh, si umeona eh?
Unajua nini Robi?
Naona.
Robi, yaani wewe ndio unatia gundu katika kijiwe chako.
Kwa nini?
Yaani wewe huwezi kumkaribisha mtu ambaye mimi ameshaniibia.
Yaani wewe uniambie mimi nakaribisha wezi katika biashara yangu. Nani wewe mwizi?
Robi, kwa hiyo unaamua kumtetea, si ndio hivyo?
Hata ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi yule pale hata kama unasema kwamba namlelea, mimi sio namlea. Yule pale anakuja kama mnavyokuja nyinyi hapa maskani.
Oe, oe, oe.
Umeona? Eh.
Oh, vipi mama? Fresh.
Ah, naambia.
Mimi usiniletee hivyo. Wewe tusalimiane kawaida. Sasa, mbona nikunjia kunjia ngumi mimi ngumi zenyewe unajua?
Nakwambiaje? Mimi naweka 5,000 wewe kajiwe. Alafu pale uone panavyochimbika bila jeki.
Sikiliza, ngumi watu wanapigana ulingoni, sio huku mtaani.
Wewe si ndio umeamua au si ndio umesema?
Sasa hivi ngoja nikwambie kitu kimoja, naendelea. Mimi nimepata habari zenu nyinyi. Nyinyi vijana nyinyi. Unajua nyinyi ni vijana, lakini nyinyi vijana mnaishi vibaya. Mnaishi kinafiki. Unajua tupendane kinafiki ndio mnayo nyinyi. Umeona? Nimesikia habari zenu, mlichomfanyia mwenzenu yule Baraka sicho. Hivi kweli hata kama mnamdai au nini? Kweli mumkamate, mumvue, mumpukutishe nguo mbele za watu mitaani?
Oe, kwanza vipi kwanza?
Eh?
Mada nini? So nimeingilia tu jukwaa.
Ah, si yule bwege yule Baraka.
Hata kama akafanya hivyo lakini amkuwa fair.
Lakini Robi, yaani unafurahi jinsi alivyonidhulumu hizo nguo, si ndio hivyo?
Problem sio kwamba kukudhulumu au nini. Mnatafutana, mnakaa kama hivi tunavyokaa hapa, tunaongea, tunamaliza. Sasa mambo ya kutiana aibu mitaani, eh? Mbele za wanawake mmemvua nguo, mmemdhalilisha kijana mwenzenu kwa nini?
Ile ndiyo yenyewe. Kwa sababu gani? Robi, wewe hutaki kutulaumu sisi. Sawa bwana. Kwa hiyo wewe kilichokuuma ni kumsaula nguo yule mbele ya wanawake, si ndio?
Eh, of course. Sababu haiwezekani kama ilikuwa mnaishi kama hiyo, tunatafutana kama hivi, tunakaa, tunaongea, yanakwisha. Of
Kwa hiyo wewe unaona yani kumdhalilisha mbele ya wanawake unajisikia vibaya sana.
course, sio kitu kizuri.
Sisi mtu akizingua hata mbele ya mama yako mzazi Sisi tunakuzingua hapo hapo.
Ubaya wenu huko na wake zenu sio katika mitaa ya watu.
Na ndio maana sasa usilaumu swala la Baraka basi. Kama unajua si ubaya wetu huko na wake zetu, usilaumu swala la Baraka.
Yeah.
Tuache na issue zetu, sawa? Sasa wewe endelea kuishi na ule Baraka wako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu kimoja. Mimi Baraka hapa simfukuzi kwa sababu hapa ni kijiweni kama vile mnavyokuja nyinyi. Na nyinyi mlichokifanya mimi nawaambieni hamkufanya fair. Umeona? Yule kijana mwenzenu bwana, hali ya kawaida. Na sasa hivi mnajua Baraka mpaka ameamua kujiingiza katika swala la udalali kwamba maisha yamekuwa magumu kwake.
Robi. Ona ila ni cha kike. Ameingia kwenye anga za shamba. Tena hata wewe ukituzingua hivi viatu vyako unavyoona wewe bovu bovu tutavibeba.
Mimi sitishiwi nyau. Mimi ndio Robi mtoto wa Gabrieli. Nimezaliwa Ukonga hii, nitafia Ukonga hii. Hakuna mtu yote wa kunitisha. Msidhani kwamba naogopa kwa sababu nyewe mmesuka rasta, huyu ana kipara, huyu ana kibwengo, huyu ana wewe huwezi kunifanya lolote, utanifanya nini?
Hapo usinitishe, usininyoshe kidole wewe bwana. Usininyoshe kidole.
Wewe unanitisha mimi wewe?
Mimi sipendi kunyosha kidole bwana.
Yaani usinitishe, unadhani nitakuogopa wewe jini?
Sipendi kunyosha kidole.
Hamna kitu, huwezi kuniambia lolote.
Hapo mzuri.
Yaani wewe ushawahi kuona, umeona wapi mwanajeshi anakuja kupigwa kwenye kambi yake?
Nimekuja kuletea malalamiko mjumbe.
Sema sasa mashtaka ya nini?
Nimekuja kuletea malalamiko kuhusu kijana Baraka.
Nani?
Baraka.
Baraka yu. Huyu Baraka huyu Baraka mtoto mtaa wa pili huyu.
Huyo huyo. Baraka.
Kakosa nini? Ehe, kafanya nini?
Baraka kanipangisha chumba mara mbili.
Mara ngapi?
Kapangisha chumba mara mbili.
Mwe wa jameni. Huyu mtoto katoka wapi huyu mtoto? Huyu mtoto wa aina gani? Huyu mtoto mimi mwenyewe kaniletea mfurugo. Tena amenifanyia usifadi. Tena usifadi wa hali ya juu.
Ndio mjumbe.
Eh? Ananiwangia kwenye nyumba yangu kwa mtoto wangu. Tena sasa huyu Baraka matatizo mengi. Ndio Baraka na utoto huo kansa lini kwa dalali?
Ndio nimekuja mjumbe unisaidie. Maana kanidai chumba mara mbili.
Baraka namfahamu. Baraka ni mda huyu kaja juzi juzi, ni mtoto mdogo. Udalali ameanza lini? Kama sio utapeli huu. Simjui mimi, sijaona Baraka na anakuwa dalali. Aha, kwani sijua Baraka kirusi.
Ndio.
Ataambukiza watoto hapa wote alikotoka sijui, watoto wote atabadilisha hapa. Kama ameanza udalali na maana bangi atafuta, madawa kulevya atatumia yote, kama cocaine sijui nini yote, kutakuwa furugu mtaa. Sasa mimi nitahakikisha anathibitiwa. Nitamthibiti Baraka. Mimi hatutaelewana mtaa huu. Mimi watu wananiheshimu. Senga mtu wa watu. Senga ni mjumbe ambaye anasikiliza kila mtu. Leo Baraka aje niwaletie mfurugu. Sikiliza.
Nakusikia mjumbe.
Nakuomba mama, kwa heshima, kwanza unisamehe.
Ndio. Nakusikia mjumbe.
Umenikuta yani pressure ziko 100.
Nishakusamehe mjumbe.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa.
Na shemeji.
Kwa maana wewe hujaacha hela nyumbani mpaka unafuata kilabuni. Kwa nini hujaacha hela nyumbani?
Hapo mnunua pombe hapo. Wewe kidogo wewe. Hapa kutia mimi na demu.
Sasa kwa nini tupate hapa maskani? Kwa nini tupate maskani?
Asante.
Wewe tusiharibiane sawa? Naomba unipe hela zangu Majanga, sitaki matatizo na wewe.
Hapa kuna chawa.
Usinichanganye mzee sawa? Usitafutane ubaya. Yaani pesa zangu ndani uchukue na bado kuja kulea chakula, lakini mbona kwa mgumu wewe? Mara ngapi leo ukataza habari za pombe hizi jamani? Lakini mbona hivyo? Ah.
Hivi kati ya wewe na mimi anatafuta pesa nani?
Sio sababu, hiyo sio sababu kwa wewe unatafuta hela ndio kulewea. Unatafuta hela unakuja kulewea, bado hela zangu ndani uchukue uende. Mambo gani haya? Lakini mbona tusalitiane jamani?
Na matumizi ya hela kama hivi. Yaani baya ugomvi. Ugomvi mbaya. Lakini na wewe una makosa. Wewe ukamfuata mume kilabuni. Sababu kilabuni.
Yaani sielewi, yaani hata sijui itakuwaje mimi jamani.
Utakulewa.
Ah.
Utakulewa. Utakulewa. Vipi kavurugwa nini?
Wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe. Tutakutana.
Sasa kwa nini usimwachia yeye kule hela nyumbani mpaka kufuata? Kuna matatizo gani?
Mimi nakunywesha hapa.
Sawa, sawa.
Amna.
Wewe unaweza kuninyosha na mimi na hela yangu nanunua.
We. Achana mimi. Kwani hapo hujanunua? Kwani hapo hujanunua pombe? Hapo hujanunua pombe kwanza.
Unapoondoka nyumbani mke wangu mimi naenda kutafuta maisha.
Nasemaje? Yaani kununua pombe uchenchi urudishe.
Sasa mimi change ndio hapa.
Na mimi nakupa hela kama ya kwako.
Ah, sawa, haya.
Hauna zao la kunguru. Acha hizo.
Sasa mimi nachukua hii.
Ya kwako.
Sawa.
Nasema ya kwako.
Naweka gorofani. Hapa gorofani.
Fani.
Tulia. Muda matatizo huyo ameshindwa kuelewana na wake. Anamwambia bebe bebe.
We.
Nini?
Kiwango na malaya.
Sasa kwa nini ushindwe kuelewana na yeye?
Sasa
Mpaka anatupata maskani kama hapa. Kwa nini unatukatia simu? Kwa nini unatukatia simu?
ongea, maliza. Ushamaliza. Wewe pombe nikurudie mimi. Mambo ya mke wangu.
Tumenunua wote. Tumenunua wote, wewe unakunywa na mimi nakunywa.
Sasa nataka ni na hii. Sasa tukupe.
Sasa
Nunua ya kwako. Vinginevyo timua.
haya, mimi naondoka basi. Wewe kama una faidi, wewe faidi, wewe faidi, wewe faidi, wewe unataka kufaidi.
Wewe nenda bana. Wewe nenda bana. Hapo univunja heshima wewe. Hapa sio gereji. Unakuja na overall hapa. Hapa gereji.
Sasa mimi sina hapa. Kwani mimi bodaboda sina rejo bodaboda, mimi naondoka.
Nenda huko.
Mimi naondoka.
Hivi watu wengine vipi kwenye starehe wanakuja na miguu ya kazini.
Nimesikia kwa masikio yangu shoga yangu. Shoga nimechoka kwanza.
Umechoka kivipi eh?
Wewe subiri usikwambie wewe namwambia mamako.
Sasa wewe kama mie tu. Laki moja.
Sasa nikiongea na mamako nyamaza, sawa? Umesikia shoga yangu? Uone kwenye kibati kule kwenye kitu kuchezea mchezo.
Ndio.
Shoga yangu nimesikia kwa masikio yangu. Shoga yule mchezo nakwambia wewe kijumba yenu umejifanya sijui kijumba dada mchezo hela zimeliwa.
Zimeliwa? Mchezo upi wanaochezesha wewe dada?
Hakuna cha nilichokwambia, hakuna cha kushangaa, hela hakuna, hela zimeliwa. Bibi mwenyewe
We. Mnazunguka wapi?
Sasa unauliza nikiongea na mamako bibi tulia. Kwa nini mchezo tunacheza wapi?
Ah, kumbe masuala ya mchezo.
Sasa
Kwa ndio hela hamna au? Zimeliwa nani kala?
bibi jada mume wake bibi kabeba zote zote. Sasa nyinyi mnashangaa mnasema nyinyi mseme hacha mtume shoga, mimi ndio ninachotoka hapo kwa mguu, unajua na hasira.
Kumbe. Hela zangu sikubali, sikubali kabisa.
Sikiliza, sikiliza mamangu, hata usiwe na pressure.
Hela yangu imeipatia shida.
Yaani usiwe na pressure kabisa. Maana mimi ninavyokujua wewe una pressure. Timbwili lako wewe uliwezi.
Yule mwanamke kaja juu siku ile kunichapa, kuninyambua kwa ajili ya pesa zile alizochukua Baraka.
Shoga mwambie.
Mimi nataka hela yangu, sikubali, sikubali.
Mama tulia, yani yule daa yake ipo jikoni, daa yake ipo jikoni. Wakina mimi sio kina wote tushaambia. Sasa mimi subiri sasa. Maana hayo mambo ya purukusha purukusha nataka ujipange. Uvae tight, uvae na dela. Acha mimi niingie ndani nivae nguo za vita.
Ndio maana siku nikamwambia mimi mjeda, ng'ombe kijumbe, sijui nini, nikamwambia mimi mjeda. Sasa ujeda wangu atauona.
Yule dada anapojifanya kwamba yeye ndio anajua kuongea sasa mimi leo tunaenda kumkomesha.
Wewe.
Haya, grupu hili wapi?
Tumetoka huko. Tunaenda huko mchakati mara moja.
Hebu sikilizeni kwanza. Mimi mwanzo nina haraka zangu. Umeona? Kwa sababu nikisema niwape fursa nyinyi, lisaa lizima litaishia hapa hapa.
Sisi tuna haraka.
Mimi naenda zangu huko. Mnatoka wapi mnakwenda wapi?
Sisi tunatoka huko.
Tunaenda huku kuna jitu tunaenda kulitazama tizama, si unajua?
Nani?
Watu.
Naambieni, Yesu mnanivani lakini upatu tuko wote mnakataa nini?
Tushasema upatu.
Naambieni basi.
Ah, bwana ni. Kwanza nikupe shushu nikupe?
Nipe.
Shushu nikupe? Sasa sikiliza ndugu yangu.
Nalisubiri.
Jana nini leo hii jioni tunaenda kwa Jada. Yule kijumba yule anajifanya anakusanya hela za watu, kurudi kuwapa watu hela zao wataki.
Jada.
Ndio.
Namchukia yule Jada. Jada namchukia mimi. Hey, yule grupu nani na nani kwanza yupo?
Mimi, Lei, unaotuona wote na wewe mmoja wapo.
Mimi.
Koshaanza huko.
Ngoja nikwambieni, sio nishaanza. Unajua hasira za mwanaume na mwanamke tofauti. Ili grupu ni la wanawake, mimi nimejiingiza tu mwanaume kwa ombi wangu mmeniponza. Umeona bwana? Lakini nyie mna hasira za kike vidole juu. Mimi hasira zangu za kiume, mimi nampiga ngumi, nitamtandika makofi yule. Mimi na mtoto mdogo mimi nategemewa kia Mungu tena.
Wewe una lolote, tu una mambo kama mgangano unataka kumwahi wewe bibi kidude.
Umeona eh?
Una lolote.
Sio una lolote.
Toka huko unaogopa hiyo.
Mimi naogopa mimi?
Toka huko.
Sasa yule demu nimeogopa mimi? Toka.
Unajua nini ndugu zangu? Mimi nimekaa nimefikiria sana. Ushaelewa? Watu kama nyinyi Jamaika huwa wanaimbaga zile nyimbo za rege, nyimbo za nini. Hapa Tanzania nyinyi kwa nini msimbe taarabu? Mnapendeza sana mkimba taarabu. Tena mtaingiza.
Sisi kuimba taarabu ndugu yangu.
Nyinyi inabidi muimbe taarabu bwana.
Sikiza ngombe kitu. Marekani wenzio kama wewe wenye ni mitumbo tumbo kubwa kama la kwako. Umesikia? Omaga sasa hivi anachukua chukua miela tu. Mimi nashangaa wewe tambi tambi lako unatembeza mitaani huku halina hata faida yoyote yani. Afu sikiza mwanangu kwambie.
Sasa unaongea na mboga saba ndugu yangu. Huyu mboga saba, huyu kazaa akae nyumbani akae na mama.
Afu tunakulea tu hapa hapa.
Ndio maana mimi kwa sababu gani nimemzoea mama yangu, kwa sababu mama yangu mimi ndio alonizaa. Wewe umezaliwa na babako. Wewe umezaliwa na babako. Wewe mbona umefanana na mama yako? Wewe si umefanana na mama yako? Mimi nimekwambia vitu ambavyo vya kimsingi.
Sasa ni shughuli yangu tuende kwetu nikafahamu.
Umeona? Hivi ni vitu ambavyo mimi naweza nikawapromote na nyinyi mkaimba taarabu vizuri tu. Shanaelewa?
Kwa hiyo wewe ngoja.
Mtawaingiza washabiki wengi sana. Nyinyi mtawaingiza washabiki.
Chochote yani hapa naona
Mnacheka nini?
Nacheka nini? Midela hiyo inapita, midela hiyo inapita.
Huku kutakuwa na mambo.
Nenda.
Unaelewa? Huku kuna mambo kwa sababu
Wewe ushaanza unafiki.
Wewe nini wewe sana?
mimi nawajua wao si mashemeji zangu.
Wewe ushaanza unafiki.
Masemaji gani wewe?
Hakuna mambo yoyote.
Mimi sio kama sielewi.
Wewe hamna mtu asijakujua. Wewe unapenda sana kupata pata mikia mademu. Wewe sikiza nikwambie kitu, tutakutenga kijiweni. Sisi tunakuchana wewe.
Sio mnitenge, mnanitenga vipi? Mimi kitu hakiwezi kunipita namna hii.
Itikadi gani?
Kwanza unaona kwanza wamepita ghafla kama kifuso.
Nisikize wewe, nisikize Full Tank, nisikize basi. Wewe kama unafuata mambo ya Mama Samia wale na rais itakuwa na mambo yao. Lakini kama unaenda utakusalia na mwanamke. Tena utahama katika kinywa hichi.
Ujue ndevu. Ujue ndevu.
Utahapo na
Mimi nihame vipi bwana, maji yenyewe hayahami, mnaniona mimi nitahama.
tambaa basi ondoka.
Nitambae vipi bwana, mimi naweza nikatambaa nimevaa pampers. Nyinyi mnakuwa kama mna akili manake ni.
Nenda wewe, nenda bwana, mbona tuzingua?
Oya, tutetee mwanangu.
Mimi nimewashauri vizuri, kila mama amepita, mimi inabidi nikaangalia mazingira jinsi yalivyo. Umeona? Mimi naenda kushuhudia huku nini kinachoendelea, labda kuna ubwabwa.
Ondoka basi mwanangu, basi
Mbona wewe umekuwa mnyonge, una raha, una amani? Vipi? Una mawazo gani? Mimi sinaongea na wewe.
Sasa kuuliza. Haya mazao.
Umemuona huyu? Nilisikia kwa masikio yangu, sio kama nimeambiwa. Hakuna cha hela na nini?
Mama sikiliza, ndo tumekuja, umeelewa? Hapa hamna cha kuogopa cha nini? Ulipokuwa unakuja hela, subiri. Unajifanya wewe mwanamke, unajifanya hapa hakuna cha mdumange. Tunataka pesa zetu.
Tunachotaka ni hela yetu.
Tunamchelewesha. Sogea.
Hapa mimi hela. Ya mafu. Hela hapa benki hapa. Hapa tena bibi. Hivi nyinyi hela unasikia mchezo eh? Nyinyi mpaka mlimgee huyu benki huyu. Hapa kingekuwa kichwa chako halali yangu. Watu wamestarehe nyumbani kwao, nyeke nyeke nyeke.
Swaiba njoo, Swaiba, Swaiba njoo bwana.
Hela. Hivi bwana watu wengine wanakera bwana.
Njoo Swaiba, Swaiba njoo. Wanakela vipi?
Umeona wale?
Eh.
Wamekuja hapa. Mimi na starehe, msiona kitu hicho. Kama kitu hela yetu, hela yetu, hela yetu. Wanamfuata mke wangu. Nikawauliza nyinyi, huyu benki CRDB sijui au NBC au huyu nani benki ya Posta? Mpaka mnamdai hela.
Mimi nimeona muda mrefu wamenipita pale maskani, sawa?
Aha.
Nasikia makelele makelele makelele, nikasema ngoja nifuatilie mpaka huku. Baada ya kufuatilia huku, kumbe hapa mimi kwa akili haraka haraka mimi nishaelewa kinachoendelea nini. Shemeji anaonekana anadaiwa.
Bwana, wewe kumbe na wewe wale wale.
Sio wale wale, mimi sinakwambia kweli.
Wale jua kama anadaiwa.
Kwa sababu gani? Ndugu yangu we, kazi una. Alafu isitoshe kama umeolewa, umeona? Zile hela zote ambazo angalia sasa tulikuwa tunafanya mambo yetu. Ndio unadaiwa.
Unamsikia? Wewe unamsikia nani? Mimi nimeolewa. Mimi nimeolewa.
Ndio.
Ah, ngoja sasa tukupatia spidi ndio ujue mimi kama nimeolewa.
Mimi nakwambia cha maana, kitu cha maana. Mnakopa, alafu isitoshe vile vile we mwenzangu, ndugu yangu.
Nikwambie kitu. Nakwamba sepa. Ingawa rafiki yangu.
Yaani unataka kunigeuza tena bucha mimi?
Sepa.
Nakuuliza, unataka kunigeuza tena bucha mimi?
Sikugeuze bucha, nitakugeuza nyama.
Acha hizo wewe. Wewe umeona lini?
Sio niache hizo.
Nakwambiaje wewe umeona wapi nani Pepe Kalle akapigwa na Michael Jackson?
Ah, sasa basi leo itakuwa kwako. Ndio itakuwa fundisho.
Sio fundisho, mimi nakwambia kweli.
Ni mchongoma tu, ukipuliza utaza piu.
Sasa unanibusu au unanipiga bunduki?
Akubusu nani? Wewe mimi sasa basi ndugu.
Undugu wa nini? Mimi nakwambia kweli.
Nikwambia ondoka.
Si mimi siondoki hapa kama nataka niue. Mimi sio babako na mimi siwezi kuondoka. Ila nakuchana live kwamba una tabia wewe na mkeo mnakopa kopa ovyo, alafu mnahama kila nyumba. Kule umekaa ulikuwa unadaiwa, naona umetimuliwa sijui, umekuja huku umepanga nyumba nzima. Na wewe kodi inaonekana wewe unaitoa kwenye mikopo wewe.
Wewe akili yako haina akili. Mimi sijajenga na nyumba yangu mimi mfuko wangu.
Wewe.
Sasa nikakaa nyumba moja hiyo hiyo.
Umeona hiyo hiyo eh? Hiyo hiyo. Mimi nakwambia kitu cha kweli wewe unadaiwa.
Oya, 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 oya. Unacheka?
Hey!
Itakuwa rahisi ndugu yangu.
Hey! Hey, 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 hey.
Shukuru sababu rafiki yangu.
Wewe unakopa bwana, unabisha nini?
Lakini hapa mna kopo wala gudulia wala pipa hapa.
Alafu cha kushangaza wewe na wewe kwanza nikwambie kitu kimoja. Kichwa chako chenyewe kikikatwa hivi kwiche kikienda kuwekwa Ikulu, rais anakosa wageni kwa sababu wewe mwenyewe unatisha. Alafu meno yako yamekaa hivi kama alama Chadema au ngili. Sasa wewe unashindwa kuang'ata. Wewe unashindwa kugeuka fisi.
Sasa nikuulize kitu. Wewe umekuja hapo kunitukana, umekuja hapo kuniambia nini?
Mimi nakuelewesha tu. Kumbe tunavyokunywa, tunavyofurahi, tunavyofanya nini?
Tulia. Tulia nikupatie spidi.
Mkopo.
Ndio utanijua mimi nani.
Spidi ya nini? Mimi nakwambia kweli.
Utaiona hapa hapa.
Yaani usema umesodoka tu leo.
Hapa mtaani nyewe kina mama mna nguvu sana. Maana jana ule mtiti ulioenda kumvamia kule jada, mavulia kofia, kumbe mna nguvu.
Hata kama wewe ungefanyaje? We hasira, hela zote wewe unadunduliza kwa shida, alafu hela zinaliwa hivi hivi.
Ila amkuwa peke yenu. Ule mchezo ule wa upato wanaochangisha 2000 hadi wanaume walikuwepo.
Ndio. Oh.
Ila ile tatizo waliona aibu kwenda pale kudai.
Yote hiyo kasababisha yule babu yule. Angekuwa na kazi yake maalum ya kufanya, asingefanya hayo yote.
Yule mume wake yule nakutana naye vichochoroni, yuko bwaksi mbaya. Anayumba anayumba na yale mapengo yake. Anayumba balaa. Yaani nikasi oga nakaa chini nafikiria hivi mzee ndo kamua yule dajada pale. Sipati picha.
Na pombe ndio
Mimi nachowasihi kwamba nyie mjifunze matumizi ya kuweka hela benki. Mchukueni hela zenu, mfanye biashara zenu, pelekeni benki. Mimi ninachosema hapa nyie mtajifunza. Lazima mjifunze.
Hata yule alikuwa mwaminifu sana. Tatizo yule mme wake. Ila sasa ndio hivyo tunajifunza.
Yaani mama, yaani hapa nyie wakina mama na wale wakina baba mnacheza ule upato.
Oh.
Hapa mmeliwa, mmeliwa kabisa ndo navyoona.
Mwanangu bwana wewe,